Wapinzani, lakini hii ni football wala hii football ya nchi
Yeah. Mm.
haikatazwi upinzani, lakini kinchi ilikuwa ni kitu kizuri sana Simba kama ungefuzu, na zaidi walipaswa kufuzu ukilinganisha na timu ambayo walikutana nayo.
Kabisa.
Jwaneng ndio kwanza wanakwenda katika ngazi za juu vile, ina maana walipaswa, kuna sehemu walikosea kabisa.
Kuna sehemu walikosea.
So wamerejea vizuri na wameweka plani, mpango mkakati ulikuwa ni mzuri sana. Nadhani pia mechi ya kwanza ilikuwa ni picha halisi ya kuona kwamba lazima tumalize game mapema, na game ingemalizika mapema zaidi ya vile ambavyo ilikuwepo kwenye mechi kipindi cha kwanza, kwa sababu ukiacha goli tatu Simba ongeza kufunga hata goli tano katika mechi ile.
Kabisa.
Yani tano at least wasema zilikuwa tayari zimefika. Ilikuwa ni mlima mrefu sana kwa Red Arrows kuweza kufunga goli tano pia, lakini kwa goli hizi tatu unajua kidogo nao waliamua kuamka na wakacheza kwa nguvu sana. Sema state of play ilikuwa kidogo ya kutumbukiza mipira kwenda pembeni na kupiga mitungi katikati, watu wote wachezaji wanaiona.
Kabisa. Ni kama waliwasoma hivi Simba alafu wakafanikiwa, lakini mwisho wa siku, yeah.
Wachezaji wote wanaiona. Ya, lakini yote kwa yote bado kuna kazi ndefu sana. Maulid ulikuwa umetoa nani ya ratiba kwamba ni Februari.
Februari.
There's a big chance kwa timu kuweza kufanya marekebisho makubwa. Kuna unasema vacuum ipo kwenye timu ambayo inatakiwa kufanya marekebisho makubwa sana. Yes, they have qualities Simba, lakini kuna vacuum kubwa sana ambayo inatakiwa kufanya marekebisho kama timu inataka kucheza vizuri na kuvuka hapo ilipo.
Kuvuka hapo ilipo.
Tayari in reality poti zimeshatoka. Simba wako poti namba 2, sio namba 1 kama ambavyo.
Tulivyokuwa ambayo poti namba 2 waambie iko na timu zipi na zipi?
Ambavyo wengi walikuwa
Aha, kwenye hii pot namba 2 Maulid, kwa jinsi hali ilivyo ina timu za Simba ambao ndio wako juu, alafu Enyimba, alafu wako Club Sportif Sfaxien pamoja na Coton Sport Garoua.
Sfaxien.
Lakini pia pot namba 1 ndio amesimama TP Mazembe, Berkane, Pyramids pamoja na JS Kabylie.
Pyramid
Hizo pot namba 3 namba 4 tuziache. Sababu hao Al Masry wako ni pot namba 3 huko, Orlando Pirates wako pot namba 3, JS Saoura wako pot namba 3 huko. Lakini sasa hizi poti zinaweza kubadilika kwa sababu kuna baadhi ya mechi ambazo hazijachezwa. Kwa mfano due to COVID, mechi baina ya JS Kabylie na Royal Leopards.
hazijachezwa bado.
JS Kabylie akishinda, zile alama zitabaki vile vile. Obvious JS Kabylie wanaonekana wanaweza watapata ushindi kutokana na jinsi walivyo. Kwanza wako pot namba 1, very strong team, na inawezekana wakafaulu. Enyimba dhidi ya Al Ittihad. The same pia Enyimba kama atashinda ina maana kwamba zile poti zitaendelea kubaki vile vile.
Vile vile.
Kwa hiyo ya Libya.
Hadi ni sio wale wa Libya wanajihusisha na biashara.
Yes, wa Libya.
Ndio ni wale, na kutakuwa kuna timu mbili na maana kutoka Libya, kwa sababu wapo tayari Al Ahli Tripoli.
Sasa hao ndio wale.
Al Ahli ya Tripoli ya Libya. Kuna wale Al Ittihad. Ittihad pia ni ya Libya. Ittihad pia ni ya Libya kama sikosei, watani.
Yes.
Sasa ukiangalia jinsi poti zilivyo, Simba, kwa nini Maulid umesema kwamba wanapaswa kujizatiti? Mashindano yanaanza February. Kiukweli watakuwa tu wanaepuka timu za pot A tatu, lakini hawataepuka timu moja wapo kama si Berkane, Mazembe, Pyramids ama JS Kabylie. Umeelewa? Ila hawataweza kukutana na Enyimba, Club Sportif Sfaxien au Coton Sport. Wengine wote hawa sijui Gendarmerie Niger, hii ni timu mpya, Otoho ya Congo, Ahli Tripoli Libya na ASEC Mimosas. ASEC Mimosas walishakutana na Simba miaka nyuma.
Sema hiyo pot 3 maestro, pot 3 imeni nani kidogo. Hebu itaje.
Pot 3. Pot 3 ina Orlando Pirates ya Afrika Kusini, Al Masry ya Egypt, Zanaco ya Zambia pamoja na JS Saoura ya Algeria.
Kashtuka kidogo mzee wa Kaliua.
Yes, nimeshtuka kidogo maeso kwa sababu hapo ndio shughuli ilipo. Kwa sababu maana yake utamuokota kwenye pot 1 mmoja.
Lazima.
Kule unaweza ukamuokota TP Mazembe kwenye pot 1. Alafu pot 3 kuna nani hapo wa kwanza?
Orlando Pirates
Ukapata Orlando.
au Al Masry.
Alafu zinazo qualify
Almasri.
Mbili.
ukapata Al Masry, alafu kule juu ukawa umempata Pyramids. Maana yake una Waarabu wawili na wewe uko katikati. Kuna shughuli.
Kuna shughuli.
Pirates, kwa Pirates walivyo sasa hivi.
Ukiambiwa uangalie kwamba kati ya Pirates na Simba nani ana ubora? Of course Pirates wana ubora kuliko Simba.
Kweli?
As it is sasa hivi.
Si ndio maana shughuli inaonekana itakuwa nzito.
Sijaiona, mimi sijaiona. Wewe umeiona hivi karibuni?
Mi ndo timu yangu ninayoshabikia na naifuatilia kila mechi.
Ah, kumbe ni Orlando.
Kwa hiyo unataka kutuambia nini Jeff?
Siku zote mimi nilikuwa najiuliza timu gani Jeff, kumbe ni Orlando.
Jeff, unataka kutuambia nini kwa hatua hii tuliofikia?
Unataka kutuambia nini? Jeff?
Ila ule nadhani turudi kwa Oscar.
Simba inatoka Tanzania.
Ulimuelewa Oscar?
Kwa bahali?
Unajua maestro,
It's hard. Kwanza subiri Jeff kidogo. Kwanza alisema pot moja usipompata Mazembe utampata Berkane au Pyramids au utampata JS Kabylie. Pot number 1. Na usipo huku katika pot number 3 either umpate Orlando Pirates ama umpate Al Masry.
Almasri pia yupo hapo.
Sawa, hata JS Saoura. Sio, JS Saoura sio cheza na Simba, Simba kafungwa away. Simba shinda hapa ka
kuna miaka mitatu imepita hapo katikati.
Sema Maeso, kuna kitu kimoja tu cha kujikumbusha kwamba Simba amewahi kupita kwenye mitihani migumu kuliko hizi timu tunazoziona. Kwa sababu Simba kwenda quarter finals za Champions League mara mbili, hakwenda tu peke yake.
Kabisa.
Amewekwa na Ahly mara mbili na amekwenda. Amewekwa na AS Vita mara mbili na amekwenda.
Vita.
Kwa hiyo itategemea tu Simba atakuwa amejiandaa kiasi gani na kuelekea mwezi wa pili, kwa sababu kuna dirisha dogo la usajili. Simba anaweza akawa tayari ameshaitazama timu yake. Kuna mahali ambako nadhani anatakiwa kuongeza nguvu. Akiongeza nguvu sawa sawa, Simba anaweza kuqualify na kwenda quarter finals, kwa sababu kama amequalify mara mbili kwenye Champions League kwenye timu zenye weight kubwa kuliko hizi tunazoziona, maana yake akijipanga sawa sawa hakuna kinachoshindikana.
Na labda kosa moja ambalo tunaweza tukafanya mashabiki wa Simba au wa Tanzania ni kwamba tumekariri kwamba timu ambazo zina nguvu ni hizi za Uarabuni tu. Timu kutoka North Africa, tunataja hapa Saoura, lakini zipo ambazo zinatoka kusini mwa jangwa la Sahara ambazo as it is kwa sasa hivi zimejidhatiti. Kwa mfano Enyimba hawajasikika hapa kwa miaka hivi karibuni, lakini kwa wanachokifanya msimu huu Enyimba wana timu nzuri. Orlando Pirates niliwataja pia. Zanaco kutoka Zambia ni wengine. Unaweza ukawadharau kwamba wanatoka Zambia tu hapo, lakini usisahau kwamba Simba wako kwenye shirikisho leo kwa sababu ya kutolewa na timu ya Botswana ambayo ndio ilikuwa inafanya debut yake kwenye mashindano. Kwa hiyo as it is kufika hatua hii ni ngumu. Hata ukipangwa na sijui US Gendarmerie inayotoka Chad huko sijui wapi, ni hatua ngumu. Kwa hiyo yote ule utakayepewa ni hatua ngumu.
Na Jeff, hapo hapo ugumu hasa unauona uko wapi kwa Simba? Kwa sababu tunazungumza hapa kwa ajili ya kujenga na wanaenda kwenye michuano hii.
Swali zuri. Ugumu kwa Simba uko sehemu moja kwamba unajua huu ni msimu very tricky kwa Simba kwenye michuano mbalimbali, kwa sababu muda mrefu hapa huwa tunazungumza kwamba Simba ni timu ambayo kwa asilimia kubwa kwa kipindi kama cha miaka misimu minne imekuwa inafanikiwa mfululizo, sawa, na bado inaendelea ku retain majority ya wale wachezaji ambao wamekuwepo katika hiki kipindi cha mafanikio cha misimu minne.
Ndio.
Sasa kwenye michezo kuna wakati unapata mental fatigue. Unajiandaa vizuri vile vile, una wachezaji wazuri, lakini somehow tu vitu vinakuwa havitokei, kwa sababu ni kawaida kwamba kuna sehemu ukifika hakuna tena juu sehemu nyingine ya kwenda zaidi ya kushuka chini. Kwa hiyo hiyo inaweza ika coincide na the fact kwamba hapa zimekwenda timu ambazo ni ndio cream unazungumza ya soka la Afrika, na ndio maana hata wakati ule Simba alipocheza na Kaizer Chiefs watu walikuwa wakidharau Kaizer Chiefs, lakini wanasahau kwamba timu ambayo inashiriki ligi ya South Africa inaweza ikawa imeshika nafasi ya tatu au ya nne, lakini kwa sababu ya ubora wa ligi South Africa, ile timu kwenye nafasi yake ya nne ikawa bora kuliko bingwa wa Tanzania.
Ndio.
Ndio kilichotokea, kwa sababu ule msimu Kaizer Chiefs alimaliza ligi akiwa kwenye nafasi ya 9 kwenye ligi yake, lakini akamnyoa Simba kwa bao 4 kama zile. Kwa hiyo tunaweza tukamuongelea Zanaco hapa tukamuona mwepesi, tunaweza tukamuongelea Enyimba tukamuona mwepesi, tunaweza tukamuongelea Pirates tukamuona mwepesi, tunaweza tukamuongelea Gendarmerie wanaotoka Niger au tukaona wepesi, alafu hao ndio wakaja wakawanyoa Simba kwa sababu ya kuelekeza focus kwenye wale ambao inaaminika kwamba hao ndio bora na sio hao wengine.
Lakini Jeff, Simba amewahi kutolewa na UD Songo kama unakumbuka that season. Unajua hakuna timu bora yoyote ile duniani ambayo huwa inajengwa kwa siku moja, na hakuna timu bora yoyote ile duniani ambayo huwa inaanguka kwa siku moja, yani ghafla. Haiwezekani Simba from CAF Champions League quarter finals season inayofuata Simba hawezi qualify. Yaani ni mtu ambaye amepoteza uelekeo. Wakati Simba anatolewa na UD Songo, Simba alienda kushinda mechi 5 mfululizo za Premier League na akaenda kutetea ubingwa wake na taji lolote lile ambalo alikutana nalo mbele pale ndani. Baada ya hapo season inayofuata Simba alikwenda quarter finals. Ametolewa kwenye klabu bingwa barani Afrika, lakini angalia namna ambavyo Simba amerespond domestically, lakini pia mtazame Simba kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. So to me bado kuna quality sana kwenye kikosi cha Simba. Wakifanya nyongeza ndogo.